Za michezo. Mbali na makuu, mtazamaji, ni kwamba familia ya Teresia Wanjiru aliyeshikwa akidaiwa kwamba ni Mathee wa Ngara inalalamikia afya ya mama yao aliye katika kituo cha polisi cha Muthaiga ikidaiwa kwamba hali yake inazorota. Amezungumza leo huku ikibainika kwamba mshukiwa anayetafutwa na polisi Nancy Kigunzu amefanya mazungumzo na mama huyo kupitia maafisa wa polisi akimtishia maisha dhidi ya kuzungumzia suala hilo, wakati kesi hiyo ikitarajiwa kufika mahakamani hapo kesho hapo Jumatatu kunradhi. Mtazamaji, mwanahabari wetu Brian Obuya ana maelezo zaidi.
Tulipofika kituo cha polisi cha Muthaiga, tayari familia yake na marafiki wa wanawe Teresia walikuwa humo kumtembelea mama huyo aliyekamatwa kimakosa na kuhusishwa na sakata ya milioni 13 na mihadarati. Familia hiyo inasema kuwa hali ya afya ya Teresia inaendelea kuzorota, akionekana kupata mafua aina fulani.
Kwa mtu ako na hizo miaka zote 54, kwa unalala kwa simiti si fiti. Sahii pengine ashapata pneumonia, tumepata anakohoa, ako na jacket na hii jua, si unanipata? Anatuambia hana mattress. Amelala chini siku 5 sahii. Na atalala leo na kesho tena mpaka Monday areniwe kotini.
Dennis Ngodho anadai kuwepo wakati mama huyo alikamatwa. Anasema ilikuwa ni njama ya kumwepusha mshukiwa mkuu na kisa cha mamilioni hayo ya pesa na mihadarati walioinasa polisi.
Mimi alikuwa ananipigia mayai ine, nimegoja hapo. Kasikia yeye kuna ngoli. Obvious ile ni mtaa wa marufuku, si ati ni historia ati ya kuficha. Huko si ukula mangoai. Sasa ile day tumesikia ngoli, sasa ni mtu aanza kujidhara kivyake. Sasa ilibidi kishagi mzima wametoka hii. Sasa juu ule mkolo wako pale na tuchakula yake, unaona angeacha chakula yake ati yatoke. Sasa ile akikusanya tu bidhaa zake pale, si ndio hao masanse wameingia. Ama masanse venye waliingia kupata mkolo akikusanya bidhaa, sijui waliona ni kama yeye ndo kingpin hapo, ile design alikuwa amekaa, unaona? Juu saa yeye hana uoga, hana story mingi.
Ukikompare hii kesi ya mama yangu na kesi zingine, hakupewa hata cash bail. Design angeweza kutoka, at least sahii angekuwa nyumbani. Afadhali tunakuja kesi hata kama si ati hata kama juu yeye ako innocent. Watu wengine wanaiba mabilioni ya pesa na hata amalizi hours ameshaachiliwa.
Imebainika kuwa mshukiwa mkuu Nancy Kigunzu alipiga simu na kutaka kusema na Teresia Wanjiru ndani ya kituo hicho cha Muthaiga. Mazungumzo hayo yalifanyika kupitia simu ya mmoja wa maafisa wa polisi kituoni humo, na sasa familia ya Teresia inadai kuwa ipo njama ya kutaka kutengeneza uhusiano kati ya Teresia na mshukiwa mkuu ili kumpata na kosa la kuwa mshirika wa mhalifu kisheria.
Na wajue juu wanajua source ya hii maneno si mara ya kwanza, wanajua venye imekuwa iki happen. Eh? Huko kuna ingianga makalao wakitoka. Unaona? Hata ukakuwa ati labda mkolo kama huyu anataka kusema kitu mbaya inauzwa hapo, mahali ataenda kusema au wenyewe tu ndo ukujia kahongo huko. Unaona? So hakuna venye huyu mkolo ako na hiyo ngoli. Hiyo ngoli si ya mko. Na si ati tunamtetea ama ati juu ni mama yetu ama nini. Tunaongea ile kitu iko. Hata hao masanse wanajua nani mwenye ngo.
Brian Obuya, NTV.
Na asante Brian kwa taarifa hiyo, na mtazamaji kwa taarifa hiyo.